Kweli watu wanaendelea kufuatilia kwa sababu nilianza na mtandao wa Facebook kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo, na watu wanabarikiwa na wanafuatilia, na nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kutoka wilaya na mikoa tofauti na hata mataifa tofauti tofauti. Lakini pia baadaye nikafuata kufungua akaunti ya YouTube kwa jina lolo la Mwinjilisti Festo Kihegulo, na baadaye nikafungua akaunti ya Instagram na baadaye TikTok, na akaunti zote za mitandao ya kijamii nikafungua kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba watu wanaendelea kufuatilia. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba kupitia wazo hili la mitandao ya kijamii limekuwa ni wazo ambalo linapeleka injili kwa watu tofauti tofauti na maeneo mbalimbali. Na mbali na hilo pia wazo hili pia nilihimizwa sana na mtumishi wa Mungu Baba Pastor Rich, ya kwamba kwa sababu yeye alijikita pia mitandaoni kwa ajili ya kuwahubiria watu wengi, na mimi pia nikaendelea hivyo hivyo kuingia katika mitandao ya kijamii na kutangaza ujumbe, watu wabarikiwe kutoka maeneo tofauti tofauti, na watu mapokezi yamekuwa ni mazuri, wanaendelea kufuatilia. Amina.
Amen. Pengine kwa njia ya mitandao, changamoto ambazo mpaka sasa unakutana nazo kwenye huduma yako kwa njia ya mitandao pengine ni zipi?
Changamoto kubwa kupitia hii injili kwa njia ya mitandao ni kwamba sio wote ambao wanapokea kile ambacho nakiweka. Kuna wengine ambao wana imani tofauti, wanaweza wakaenda kinyume na kile ambacho umekiweka. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba wanaopinga injili ya mitandao ni wachache kuliko wanaoikubali. Kwa hiyo Mungu ameachilia nafasi kubwa kwa kupitia injili ya mitandao ya kwamba kila sehemu na kila kitu ambacho utakifanya hawakosekani watu watakaokipinga, lakini Mungu ataachilia wanaokubali. Kwa hiyo hata hii injili kwa njia ya mitandao Mungu ameachilia watu ambao wanafuatilia, hata kama wako ambao wameonekana kuwa vikwazo, lakini wengi wao wanabarikiwa na kufuatilia injili hii ya njia ya mtandao. Amina.
Pengine umezungumza hapa mojawapo ya maelezo ambayo nimeyasikia vizuri kwamba mojawapo ya watu ambao walikupush, walikuongezea morali kuendelea kuconcentrate na mitandao, kuhakikisha unawafikia watu kwa njia ya mitandao ni baba yetu Pastor Rich. Tuambie ilikuwaje kukutana na baba Pastor Rich kwa mara ya kwanza?
Amina. Kama nilivyokuambia ya kwamba mimi nilianza na mtandao wa Facebook, na Facebook akiendelea kuweka huduma mbalimbali, na kwa sababu nilikuwa nikiweka huduma zangu kule pia, baba alipata nafasi ya kuniona kwa kupitia mtandao wa Facebook, na alipoona zile huduma aliona kwamba huyu mtu yuko serious katika kumtangaza Kristo, na kwa kuwa kwenye video zangu zote kuna namba zangu za simu, baba akanitafuta na kuniambia mimi, akajitambulisha naitwa Pastor Rich kutoka huduma ya Love of Christ Madizini. Na mimi nilishangazwa sana kwa sababu kwa kutokana na level ya huduma yake si rahisi sana watumishi wa level za juu kuwatafuta watumishi wa level za chini kwa lengo kwa support. Lakini baba Pastor Rich alinitafuta na kunitia nguvu, na huu ndio ulikuwa mwanzo wetu wa kufahamiana, na baadaye kunitia nguvu zaidi. Kwa ni jambo ambalo mimi kama mimi lilinitia nguvu, kwa sababu watumishi wengi wamekuwa na roho ambayo ya umimi, lakini baba Pastor Rich amekuwa ni msaada sana. Aliponiona tu kule mtandaoni akanitafuta na kunitia nguvu na kunipatia ABC jinsi ya kuendelea na hizi huduma kwa njia ya mtandao. Na hata hii hatua niliyopo leo ni kwa sababu ya ushauri wake na vile ambavyo amenitia nguvu. Amina.
Amen. Tukizungumzia, tukibaki hapo hapo kwenye changamoto, pengine unamtumikia Mungu ukiwa kijana.
Amen.
Wako vijana wengi ambao wameingia kwenye utumishi, kwenye huduma, wanafanya wengine mambo ya ajabu, lakini wengine wanafanya mambo mazuri. Pengine wewe kama mtumishi wa Mungu kijana, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye ukiwa kwenye huduma yako ukiwa kama kijana?
Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kama nilivyokuambia wito wangu wa huduma ulianzia tangu niko chuo. Nilianza kumtumikia Mungu kule. Nilianza nikiwa kijana zaidi, na hata sasa bado ni kijana na naendelea kumtumikia Mungu. Changamoto ni nyingi. Kuna kukatishwa tamaa. Vijana wengi wamekuwa wametekwa na dunia, kwa hiyo hawajatambua thamani halisi ya Mungu, na wanaona kwamba vijana ambao tunamtumikia Mungu pengine ni kama tumekosa la kufanya, huku tunapoteza mida tu. Wameona kwamba anasa ndio chaguo sahihi kuliko kumtafuta Mungu. Kwa